Ladies and gentlemen, welcome to Omollo V8 YouTube channel. Subscribe and share. As I speak right now, William Ruto ako na wasiwasi mingi sana mahali yako. Na hii wasiwasi ya William Ruto inatoka wapi? Hii wasiwasi wa William Ruto inatoka kwa Raila. Ruto haako sure kama Raila atamsupport 2027. And according to me, I don't think if Raila Amolo Odinga will support William Samoei Ruto to be re-elected in 2027. Both William Ruto and Raila Odinga, their politics are almost similar. Similarities ni mingi kwa Ruto na Raila, na kuna hii similarity ambayo ni common. Common yao ni moja, wanaweza kuruka within a minute, wamekuruka. Muliona vile Raila aliunga Mwai Kibaki 2002, ikifika 2005 ameruka yeye futi 10 na akaitisha kura ya maoni, referendum, na Raila akapiga Kibaki. The same applies to William Ruto. Walishinda pamoja na Rigathi Gachagua, lakini 2 years downline ameruka yeye futi 10 na akapeleka yeye nyumbani. 10 years ndio Rigathi Gachagua asimame tena, kumaanisha amemaliza yeye kisiasa. So that applies to Raila again. So Raila na Ruto wanapimana, nani ataruka mwingine ya kwanza? Ni Ruto ndo ataruka Raila wa kwanza ama ni Raila ataruka Ruto? According to me, I think Raila ndio anaenda kuruka Ruto kabisa, na hata taki before 2027 Raila hata hitaji William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, it is obvious atatumia Raila, anang'ang'ana juu chini atumie Raila in case apite kura 2027, 2028. Kitu ya kwanza ni kufanya ni kupeleka Raila nyumbani once and for all. So Raila ameshaona vile William Ruto anafanya kazi, so ameweka mikakati yote ya kuruka William Ruto anguke kwa mitaro yake. So it is like Raila Amolo Odinga atasupport Stephen Kalonzo Musyoka indirect nyuma ya tent. Atawacha tu Kalonzo Musyoka afike kwa debe. Akisafika kwa debe, yeye Raila Amolo Odinga maybe kuna mtu ata endorse. William Ruto pia atakuwa na watu wake. Meaning in 2027 coalitions will be three. There will be three major coalitions in Kenya come 2027. So Raila ataungana tena na Stephen Kalonzo Musyoka post election, kwa sababu kama coalitions zitakuwa tatu ambaye itakuwa active, hakuna mwenye atapata 50 plus 1. So kutoka hapo hapo ndo William Ruto atarudi nyumbani vizuri kabisa. Huwezi trust Raila, mimi nawaambia vizuri na najua kutrust Raila itaenda kusupport ni ngumu sana. Na Raila amesupport, amesa support William Ruto hii wakati wa Gen Z na wakati kumng'oa Rigathi Gachagua, zote zimesucceed, amesucceed kwa hizo zote. Hivyo ndio alisupport Kibaki 2002 akasucceed kabisa, lakini 2 years downline akamruka na akaanza thorough campaign ya kutoa kura ya maoni, referendum. So hii before 2027, na to make it worse, in case Raila atafail kupata AU seat, William Ruto atasee dust in front of him.
With those few remarks, that one was just my view. Thank you for watching this video and continue watching my video. Thank you. Let us meet in the next video. Thank you for now.